Huyu jamaa Kenga alianza kama kansala, ni kweli si kweli? Akaja akawa MCA, ni kweli si kweli? Akawa MCA mara ya pili, alafu kule kwa bunge ya kaunti akawa naibu wa spika. Ana uzoefu hana, na tena ukimwangalia ni mchanga. Mkimchagulia huyu jamaa mimi, kwa sababu vile mambo yalivyo, wenzangu hao wakinitunuku heshima ya kubeba bendera ya United Opposition, mjue Ruto ameenda nyumbani. Na Ruto akienda nyumbani, mimi nitashika mjumbe wenu nyinyi. Msiulize sasa imesalia sijui imesalia mwaka moja na nusu, si ni kweli? Lakini mnafuata haki, haki haichelewi.
Huyu mzee Kobe amekuwa kwa bunge miaka 15, hajawapatia hati miliki zenyu. Huyu mzee Kobe amekuwa kwa miaka 15 kwa bunge, hajawaletea stima. Huyu mzee Kobe amekuwa kwa bunge miaka 15, hamna maji safi katika nyumba zenyu. Sasa je, hata mkimpatia hii mwaka moja imebaki, mzee Kobe atafanya chochote kweli? Huyu mzee Kobe aende asiende? Apotee asipotee? Mimi nataka kuwakumbusheni, yule mtu ambaye amekuwa akiua vijana wetu ni Rais William Samoei Ruto. Amekuwa akinyonga vijana wetu, akiwapiga paka risasi. Yule mtu ambaye ameiba rasilimali ya Kenya ni hii serikali ya Kenya kwisha. Yule mtu ambaye ameiba mashamba Kenya nzima ni hii serikali ya Kenya kwisha. Sasa hiyo serikali ndio imeshika huyu mzee Kobe mkono. Sasa leo nimeona kwa gazeti ati wanasema ati hii kaunti ya Kilifi ati nyinyi mnaunga mkono huyo Kasongo. Ni ukweli ama uongo? Nyinyi ni watu wa Kasongo kweli?
Kura ya Magarini ni kura ya haki. Wanasema mgala muwe, lakini haki mpe. Huyu jamaa Kenga tunasema yeye ni kama mgala muwe, lakini haki mpe. Mtampa haki yake jamani? Tarehe 27 mtampa Kenga haki? Mtarudishia kiti aliibiwa? Mtarudishiwa kura aliibiwa? Wangapi wenye haki hapa nione kwa mikono? Aya.